The new note.
Infinix, the future is now.
Alikiba leo alikuwa na interview pale Clouds kwenye kipindi cha XXL, na hii ilikuwa ni interview maalum kwa ajili ya kuzungumzia kazi yake, kwa maana wimbo wake wa Dodo. Lakini alikwenda vile vile na TommyFlavor, msanii wake mpya ambaye yuko chini ya Kings Music. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Ali amevizungumza leo ni kuhusiana na swala lake na Diva. Unafahamu kuna mengi sana aliongelewa na Diva, tumefanya naye interview kadhaa hapa, akaeleza kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kama hiyo haitoshi utakumbuka vitu vingi sana ambavyo Diva alikuwa anaviandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa Alikiba leo baada ya kuulizwa kuhusiana na mahusiano haya ya kimapenzi kati yake na Diva, majibu yake yalikuwa ni haya.
Rafiki tu labda, you know, hey Ali, how you doing? Umeona video na views wangapi sasa hivi jamani? Wow. Hamchat.
Tuna chat, tuna chat.
Mna chat. Wewe na HamisaMobetto mna chat. Mnaongeleaga nini labda kwa haraka haraka?
Hiyo hiyo mada ambayo umeizungumzia hapo pia inaweza ikawa ni moja ya agenda ambayo tunazungumzia.
Ya views.
Ni agenda ziko nyingi sana.
Safi.
Tuseme kama mara mbili.
Ideas. Kuna watu walishanitafutaga mimi kufanya kazi na Hamisa.
Okay.
Sasa nikamlink up nao, unanielewa?
Oh, okay. Safi.
Ideas tofauti tofauti as a friend, unajua hakuna kitu kinaendelea mimi na Hamisa.
As a friend.
Hakuna kabisa.
Kwa tuseme kama kwa wiki mara mbili hivi, sio mbaya. Mna chat labda mara mbili, mara tatu.
Sasa sikiliza mdogo wangu.
Wewe umegeuka Sudi sasa hivi.
Ngoja, sijamaliza.
Mimi na bwana.
Eh, tunakusikiliza.
Subiri.
Mimi na girl named Sugar.
Huko huko kwenye kuchat huko.
Uh-huh.
Yeah.
Tukaona bwana siku na pita pita zangu huko Instagram ba. Ali sijui baby sijui nini
Eh?
Na ile issue ya Diva.
zile mambo zile zimekwendaje ndugu yangu?
Ile issue ya Diva.
We na Diva kuna shida gani?
Wacha nikwambie kitu.
Ehe.
Unamjua Diva the way alivyo.
Mm.
Ehe.
Diva yani automatically tu nisingependa kuzungumza ni kwa ubaya ama nini, sio kwa ubaya. Automatically tu Diva mnamuona the way anavyoapia kwa watu.
Mm. Mm.
Anapenda kuwa hivyo, kila mtu atamfanya nini ajisikie comfortable na nini. Mimi alinifanya nikawa comfortable na yeye.
Diva alikufanya ukawa comfortable naye.
Kiukweli, lakini hakuna kitu ambacho watu wanahisi kama imekuwa ni kwamba kimapenzi na nini. Hapana, mimi na Diva kweli, kama uliona katika zile interview, mimi naye tuliwahi kuwa marafiki wazuri tu na nini.
Okay. Okay.
Hivyo vitu ambavyo vimetokea hapo nisingependa watu wa criticize tofauti.
Mm.
Kiukweli she's a nice nini, she's a nice person.
Person, yes, she is.
Kwa hivyo ningependa watu waiache kama ilivyo, ila hakuna chochote ambacho kilitokea.
All right. Interesting. Alafu pia kwenye YouTube yako zamani ulikuwa una post videos kwa account ya Alikiba.
Mwache.
All of a sudden kuna account ya Kings Music. Ya Alikiba ilikuwa ina subscribers wengi kuliko hii mpya. What is happening? Ama ubadilishwaji wa management ama ni nini hasa kimetokea hapo kati?
Naomba niulize swali ya haraka haraka kwanza la kizushi.
Mimi nauliza.
Wauliza tu.
Uliza hiki.
Kennedy.
Ehe.
Kwani huyu kipindi chake sasa hivi ni XXL?
Tumenunua kwa mkopo kakaangu.
Mbona anauliza maswali ya Sudi?
Umeumia.
Okay, nisikilize basi, nisikilize.
Ehe.
Nilisema kwamba nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nataka kuikuza account ya Kings Music vile vile.
Mm.
Yaani ile ya watu yani you attract sana kule, yani itakuwa ni haraka zaidi watu
Okay. Mm.
Kuibeba. Oh.
kwa hivyo.
Okay, umemsikia Alikiba mwenyewe hapo, na anakanusha kwamba hawajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila tu ni ushikaji ama urafiki ambao ulikuwepo kati yake na Diva, na yeye anamuelezea Diva kama ni mtu ambaye anapenda sana kuwaweka marafiki zake karibu, kuwa treat vizuri na vitu vingine. So hakukuwa na swala la mapenzi kama Diva ambavyo alisema.
Kwa hiyo tunaona kila mtu sasa ana majibu tofauti. Diva alisema alikuwa na mahusiano, Alikiba leo amesema walikuwa ni washikaji. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani wao wenyewe wawili watakuwa na majibu sahihi, au katika nafsi zao wanaelewa nini ambacho kimeendelea kati yao, kama walikuwa na mahusiano kweli au ni ushikaji ambao Alikiba anauzungumza. Na tumezoea kuona mara nyingi sana pande mbili, kila mtu akiwa na majibu yake ambayo hayaendani, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaheshimu mawazo ya kila mmoja, Diva alivyosema na Alikiba alivyosema. Na katika hili basi ndio maana ninavyosema kila mtu anaelewa mwenyewe kwamba ukweli uko wapi. Yeah.
Na Alikiba by the way, wakati anazungumza kuhusiana na swala hili, ni mtu ambaye anaonekana pengine alikuwa hapendi sana kuzungumza hivi vitu. Na hata walivyomuuliza amejibu kwa ufupi sana, na akasema kwamba hapendi kuvizungumza, ila kile ambacho amekieleza, anasema Diva ni mtu poa, ni mtu mzuri, wamekuwa washikaji hivyo kwa muda kidogo, au vipi? Lakini kama ulivyosema, ni ngumu kwa Ali kuja kukiri wazi kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu unafahamu alikuwa kwenye ndoa Na yupo kwenye ndoa tuseme, sio alikuwa yupo kwenye ndoa. Na kwa maelezo ya Diva anasema wamekuwa na Alikiba tangu mwaka 2010, kipindi ambapo Ali anarejea baada ya yale mapumziko ambayo alijipa kwenye muziki na nini. So kama hata Ali angekubali leo, ina maana alikuwa anathibitisha kwamba alikuwa anachepuka, anatoka nje ya ndoa, which ni kitu kibaya ambacho pengine kingeenda kuleta damage hata kwenye ndoa yake na vitu vingine. So unaona kabisa Alikiba ametumia tu, amejaribu kuwa smart kidogo kwenye kujibu kitu kama hiki, lakini wao wawili naweza kusema ndo wanajua ukweli, kwa sababu Diva ameongea hiki, Alikiba amekuja huko amekanusha. Nadhani pengine kama itakuja kutokea huko mbele watapatikana watu wawili either kwenye interview moja, kama kutoka kuna ulazima wa kuzungumza masuala kama hayo, nadhani pengine itakuja kujulikana zaidi kwa pande zote mbili. Kwa sasa ni ngumu kuelewa yupi ni mkweli na yupi ambaye hakuwa mkweli. Diva amesema hivi na Alikiba amekuja kuzungumza vitu vingine tofauti. Unafahamu, by the way, baada ya haya mambo kuwa yameendelea mtandaoni na nini, Amina alikuja kuweka ile siku ameposti kitu kama wale jamaa wanabeba majeneza na vitu vingine. Watu wengi wakatafsiri kwamba pengine ni kama anaizika ndoa yake ama anaashiria ndoa yake imevunjika, kwa sababu alikuja kuposti kipindi ambapo tayari masuala haya Alikiba na Diva ameshaanza kuzunguka huko mitandaoni na kila mtu anazungumza kwa namna yake kutokana na kile ambacho Diva mwenyewe alikuwa anakiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini tangu hapo muona Amina yuko kimya na vitu vingine, na Alikiba mwenyewe aliposti ile siku tu kiposti kimoja tu akaandika kigagula na vitu vingine na nini. Lakini tangu hapo unaona yeye mwenyewe alikaa kimya, hakuweza kuandika chochote kile wala kupost chochote. The same as Diva naye baada ya hapo tukaona kama amekaa kimya, maisha mengine yanaendelea. So tuseme tu ibaki hivyo, wewe utachagua ni upande gani uko uamini au vipi? Kwa sababu kama nilivyosema, huyu kaongea la kwake kwa maana ya Diva, lakini Alikiba naye kaja kuongea kwa kukanusha akisema kwamba sio kweli. Mwisho wa siku wewe utaona ni nani ambaye mkweli. Anyway, jambo lingine ambalo leo limeweza kuzungumzwa kwenye XXL ni kuhusiana na TommyFlavor. Unakumbuka nilifanya interview na Official LYYN hapa, nikamuuliza kuhusiana na ukaribu wake na Tommy. Akaniambia kwamba yeye na Tommy ni washikaji tu, wanafanya muziki na nini, wanakutana sana studio, wanashinda pamoja. Huo ni urafiki wa kikazi na sio wa kimapenzi. Ila nikamuuliza, je, anadhani inaweza kuja kutokea siku yeye na TommyFlavor wakaingia kwenye mahusiano? Hilo swali alilijibu kijanja janja kidogo, akasema kwamba Tommy ni mwanaume mzuri na vitu vingine na nini, akamsifia sifia pale. Lakini kumbe kile ambacho tulikuwa tunakiwaza kilikuwa kweli kwamba Tommy na Official LYYN wapo kwenye mahusiano. Sasa hili limethibitishwa na TommyFlavor mwenyewe leo wakati anauliza swali hili kwenye show hii ya XXL. Ukumbuke kwamba alikuwa na Alikiba.
Bana mzee Beki azikabi.
Aisee, hichi kipindi aisee ni yani bala yangu aisee.
Yupi huyo tena?
Umekwama mpaka mwenyewe umejuta.
Haya mapindi mbona yanapinduka hivi sasa hivi?
Nani? Sema umeingia mjini, so it's okay, si hatuna noma.
Yeah, yeah,
Tuelezee vizuri, mimi sijaelewa. Mtoto gani kafanya nini?
Anaitwa nani?
nani huyo tena?
Yule Official LYYN.
Yule official nani?
Eh, eh,
Official LYYN.
Kafanyaje?
yeah.
Si unaweka story kama yule ndio mpenzi wako and stuff like that. Unajua?
Kweli?
Ndo ninavyoona ambavyo unaweka mtandaoni. So pengine unirekebishe mimi ambaye mimi sielewi.
Mimi nimechelewa kupata hizo taarifa
Yeah, sijui niseme vipi lakini.
Sasa mzee, story yako sema hujui useme nini tena?
Unajua sasa vipi?
Sijui
Unatuchanganya.
Hiyo yani kweli inamaanisha kweli au mna mahusiano?
niseme sure ni kweli. Yeah, tuna mahusiano.
Bwana Official LYYN.
Yeah.
Wacha. Usiniambie kwanza ya muda gani?
Leo ni mbea hizo.
Yeah.
Mna mahusiano ya muda gani wewe na Official LYYN?
Yana kama miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Yeah, si muda mrefu sana.
Very good. Nice.
Naweza kusema yeah.
Na mlikutana wapi? Love story kidogo hapo.
Tulikutana studio tu mara nyingi, yeah, lakini yeah, nakumbuka mara mwisho baada ya kuanza mahusiano serious alikuja nyumbani na kuishi.
It's a love story.
Tommy, naomba nikushauri kitu kimoja. Ukiona haviendi vinagoma goma hivi, usijibu.
Wala mshawishi vibaya mwenzio.
Alikiba anamfundisha majibu.
Mimi nataka alikwe na Shilawadu baadaye baada ya interview hii.
Bwana we, bwana we.
So Tommy anasema kwamba yeye na Official LYYN wana mahusiano though hayana muda mrefu.
Yeah, unajua mimi juzi pia siku ile nilisema baada ya kuangalia zile picha, maeneo ambayo yalikuwa kwa pamoja, tukahisi kabisa kwa asilimia kubwa kuna mahusiano ya kimapenzi hapa, japo Official LYYN amekanusha, lakini kauli ya mwisho ya Tommy ndiyo imedhihirisha wazi kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Umeona? Kwa hiyo kwa kiasi tumeelewa, wanapelezana au sio bwana?
Of course couple yao inapendeza. Unajua hata ile siku niliongea nikasema kwamba ukiangalia wamekuwa ni watu ambao hawajifichifichi, wanajionesha, kila mtu ana uhuru wa kumposti mwenzake. Na naweza kusema kwamba Official Lyyn haya ndo mahusiano yake ya kwanza pengine anaya expose ama anamuonesha mwanaume wake, kwa sababu unakumbuka kilichotokea kipindi kile na Diamond na nini, ilikuja kujulikana baadaye sana. Lakini baada ya hapo katikati tena inaonekana alikuwa na mtu mwingine ambaye yeye mwenyewe alikuwa hapendi kumuonesha. So hivi karibuni umeshuhudia wakipostiana na TommyFlavor, kuna zile video ambazo zinaonyesha kwa swimming pool, though yeye alikataa akasema oh, sijui kila mtu alikuwa kwenye swimming yake, lakini kwa hili ambalo Tommy ameliongea leo linafanya niamini kwamba ile ilikuwa ni swimming pool moja. Lakini kama hiyo haitoshi, tukaona ile video ambayo wanaulizwa maswali kama kichallenge fulani hivi, wamekuwa wakisindikizana kwenye interviews, kwa maana Official Lyyn amemsindikiza TommyFlavor siku ile kwenye kituo cha East Africa pale kwenye show ya FNL Friday Night Live. So unaona kabisa wamekuwa ni watu ambao love birds wanasema, ndege wanaoruka pamoja, wanapendana sana na kupostiana, ndio kitu ambacho tunakiona. So hata Tommy leo alivyokuwa anaulizwa hajapata ukakasi sana kulijibu swali hili, anasema kwamba ni kweli ndio tupo kwenye mahusiano na vitu vingine, unaona. So pengine Official Lyyn aliogopa kusema kutokana na kwamba alikuwa hajapata go ahead ya TommyFlavor kwamba je, nikubali ama niendelee tu kusema sisi ni marafiki. Lakini kiuhalisia ni ngumu sana kusema eti wale ni marafiki ambao wanashinda pamoja, wana muda wote, yani wanaonekana kwa pamoja, sio studio, nyumbani na maeneo mengine. Urafiki gani huo? Sio urafiki wa kikazi. Obviously utaelewa kwamba kuna kitu extra zaidi ya kazi. Lakini ndio hivyo, Tommy ameweza kuweka wazi kwamba wao ni wapenzi. I think uhusiano wao utakuwa na impact ama?
Of course, kwa sababu wote ni wasanii na tunaelewa nguvu ya Official Lyyn, umeona alikuwa nayo katika mtandao wapi, na Tommy tunafahamu ni msanii mzuri, anaufahamu muziki, ni mwandishi mzuri, anajua kupiga vyombo nini. Kwa hiyo kwa Official Lyyn naona kabisa anafaidika vitu kama hivyo, kwa sababu Tommy ni mtu ambaye anaelewa muziki. Kwa hiyo kupitia sanaa Official Lyyn atafaidika vitu vingi sana kama nilivyosema hapo mwanzo. Yeah.
Sawa, tuambie unaionaje hii couple ya TommyFlavor na Official Lyyn. Hii ni new couple, anasema new couple in town. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.